Mwaliwepo mchungaji? Mwaliwepo?
Nani wewe? Wewe nani?
Undipo hawa?
Eh?
Undipo hawa?
Wewe unasikia kundupwaya?
Ah, ba mchungaji.
Wewe mbona unanitukana?
Unanifurahisha mchungaji. Undipo, yani nauliza upo?
Ndio nini hiyo kwa kilugha gani?
Yaani ndo upo wa Kiswahili upo, yani Kimakonde undipo hawa?
Ah, nimestuka.
Ah, usistuke bwana.
Nimesikia sio na nini nimepwaya. Sasa kondoo, kulikoni?
Mchungaji bwana.
Maana hapa muda huu mimi ndo nilikuwa nataka kutoka niende kwenye harakati zangu.
Za ibada, si ndio hivyo?
Sasa za ibada.
Eh.
Naenda kutega kwenye vituo vya daladala pale.
Basi.
Naenda kukusanya 200 200.
Ah, ndio umenifurahisha hapo. Nishawahi kuonaga nyie Kimara, Mbezi Mbezi ile kwenye mamendo kasi yale.
Kila mtu ana saiti yake. Yaani wote sisi ni chama yetu kimoja, ile kila mtu ana saiti yake.
Ah, basi nzuri hiyo.
Mimi saiti yangu iko wapi? Pale Mbezi Mbezi pale.
Kuna watu wengi pale wanapanda mwenye mwendo kasi.
Wa juu mwingine, wa chini mwingine. Sasa nakusikiliza kundupwaya.
Ah, sawa, kuna shida. Mimi nimetia nguu kwako.
We, umefanyaje?
Yaani nimetia nguu kwako.
Wasema umekuja kwangu, hujanitia mguu bwana.
Ah, basi sawa mchungaji. Mchungaji leo umeamkaje? Ah, yaani nimekuja kwako na shida moja. Mke wangu yule, mke wangu.
Mke wako ana shida gani?
Shida yake hataki hela.
Sasa si ndio mwanamke mzuri, mwanamke hataki hela. Kwa usawa huu unapata mwanamke humuongi, unapata mwanamke hataki hela.
Sasa kuna vitu anasema ninunulie kama zawadi.
We,
Sasa hivyo vitu mimi navipataje?
hataki hela, anataka zawadi.
Eh.
Yaani wewe ndio mwanamke wa kwanza kukata sasampa.
Sasa ndio nitakuwa naponisaidia. Sasa narudi nyumbani na
Na kusaidiaje? Yani kwamba yani kusaidie msaada gani unaotaka?
nataka maombi. Hivyo wanavyovitaka mimi kuvipata kwa Dar es Salaam ni ngumu.
Mke wako katoka kijijini.
Ni mtu wa kusini hapa.
Kusini kuna watu.
Kusini?
Kusini.
Yaani Lindi hapa, Mbanja, Mambulu.
Aha, sasa ungesema mikoa ya huko, unaposema mtu wa kusini kanishangaza, kajua kusini kuna watu, kuna nchi labda inaitwa kusini.
Ah, basi ulinielewa vibaya mwaliwepo. Sasa yaani mimi nikirudi nyumbani mke wangu anasema anataka vinamata, anataka lilende, anataka ming'oko, anataka ugali wa matamba.
Nina mata. Lilende. Ming'oko.
Sasa mimi huku mjini navitolea wapi?
Kwa hivyo vitu gani? Mimi mwenyewe ni utoka unaniambia hapa sijakijua hata kimoja, lilende, sijui matambo.
Hivi vyakula vya kusini hivyo Mtwara huko Lindi, Mbanja, Mambulu, Mitwelo.
Yaani mtu anakula kabisa mdomoni, chooni anakata gogo. Malilende.
Tena gogo lake linakuwa gumu.
Anatafuna kabisa kinapita kwenye mdomo huu.
Sasa kwa nini visipite? Kwa hiyo mimi nimekuja nipate maombi, hivyo vitu ku Dar es Salaam ni vigumu kuvipata tofauti na kule.
Yaani nakupiga wewe fire afu wewe unampelekea moto mke wako.
Ehe, umenielewa hapo mchungaji?
Aha, sawa.
Ah, sio kweli.
Sasa tufumbe macho tuombe kabla sijakupelekea moto.
Sawa, ngoja nijisachi kwa nizibe mifuko. Maana unafumba macho huku mfukoni unachukua na wanakufokoa.
Amiso mwana FA. Wengine tufumbe macho, wengine tuzibe masikio, tusione wakati tunaibiwa. Bwana apewe sifa.
Amina mchungaji.
Nipe tena.
Amina kubwa.
Nipe, sijaona.
Imenoga hiyo mchungaji.
Kwa heshima.
Oho.
Baba, katika jina lako nimemleta kijana huyu hapa.
Nipe mchungaji. Ndio.
Ana matatizo mengi.
Sana mchungaji.
Mke wake hataki kula vyakula tunavyokula binadamu, anataka kula vyakula wanavyokula watu wa kusini.
Safi mchungaji.
Nampelekea moto mke wake huko kwa alipo.
Ndio.
Nampelekea moto baba libashanda libasaka.
Nimekuruhusu mchungaji.
Baba anakwenda kuchomoa kila kibaya kilichokuwa kwa mke wake na kusababisha awe anakula hivyo vitu vya lilende, ming'opo, minini sijui.
Chomoa mchungaji, chomoa mchungaji.
Nachomoa.
Chomoa mchungaji.
Nachomoa. Baba anakwenda kumuingizia upako.
Safi mchungaji.
Namuingizia.
Ah, mchungaji leo nitakuongezea sadaka.
Namuingizia. Libashanda libasaka.
Ai, ameshatoka huyo.
Toka pepo. Watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Kutoka, watoto wa Ebeneza, watoto wa Galatia.
Ehe. Watoto wa Lindi, watoto wa Mbanja, watoto wa Mtwara, watoto wa Mambulu.
Kwa heshima. Hizo sehemu
Hizo sehemu hizo Lindi hiyo vitongoji vyake.
watu wanakaa kabisa binadamu.
Tunakaa sio binadamu tu mpaka wanyama.
Sasa nishamaliza kila kitu. Ukimkuta mke wako pale bila kuongea naye chochote, ukikuta mzabue kofi moja la uso, atakula.
Hamna atakula.
Atakula.
Ah, basi itakuwa ndo chakula.
Hata akiwa anasusa kula, sijui hataki sasa, zibua kofi moja la uso.
Itakuwa ndo chakula chake hicho kwa sababu atakuwa anakula makofi.
Asubuhi unampa makofi mawili kama chai, mchana mawili, usiku mawili.
Ah, hilo limeisha mchungaji.
Alafu kuna ile kofi lingine ile mkiwa kwenye paraga.
Eh? Ah, lile
Akikaa vile mbuzi kagoma kwenda.
Zabua kofi pale.
Mchungaji, sina sadaka tu ningekupa.
Au mmeacha mke wako ndani nije kumzabua mimi?
Sio kweli.
Sasa nini?
Sio kweli bwana.
Hauna chochote kitu hapo?
Chochote kitu mimi ninacho hiki hapa. Nakitaka.
Sio hicho wewe, vitu mweu nini? Wewe sikiliza. Fanya baadaye uniletee hata nini? Maokoto, kosa maokoto mke wako akipika chochote kitu niletee.
Nitakuletea lilende.
Nani?
Lilende.
Lilende ndo nini hilo?
Mboga hiyo.
Wewe kula mwenyewe, kula mwenyewe.
Hautaki mchungaji?
Au sitaki, mtu mwenyewe una hela, una sasa toka.
Nikikuletea mke wangu.
Na mke wako sawa.